Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Leo nimekujia na jambo moja gumu kidogo, na naomba tu Mungu akupe neema ya kunielewa. Utaangalia kuna maneno fulani ameyatamka mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile alipokuwa anasema tumfikishie taarifa Matha Mwaipaja kuhusu nyimbo zake fulani. Mwakipesile ameongea maneno haya kwamba wimbo wa Matha Mwaipaja wa Mfundishe Kunyamaza ni nyimbo za mashetani. Swali langu ni kwamba sijui ni shetani wa aina gani
Haya ni maneno ya mashetani. Naongea hapa wote mfikishie taarifa Matha Mwaipaja. Ni nyimbo za mashetani, wanapewa na mashetani. Nyimbo za kwamba nifundishe kunyamaza. Come on.
Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu. Nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, nisijejibu nikakukosea Mungu.
mwenzenu sipiganagi mwenyewe.
Wakuulize, mwachie Mungu. Ili wenzao waendelee kuua kimya kimya. Sipigane wenyewe. Ninapiganiwa na Mungu. Wapi? Mungu yupo, ungeachana na mume wako.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na Yawe. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, napiganiwa na Baba. Mwenzio sipiganagi mwenyewe, haleluya, ninapiganiwa na Baba.
Mwakipesile ameongea maneno haya kwamba wimbo wa Matha Mwaipaja wa mwenzenu sipiganagi mwenyewe na ule wa nifundishe kunyamaza ni nyimbo za mashetani. Swali langu ni kwamba sijui ni shetani wa aina gani anayemzungumzia, kwa sababu ukisoma kwenye Biblia kwenye kitabu cha Kutoka 14:14 Mungu anasema hivi, nitawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ukisoma Bwana Yesu kwenye kitabu cha Mathayo unakuta Yesu anaambia maneno yenu yasiwe mengi, kwa sababu anasema hivi, ndiyo yenu iwe ndiyo na sio yenu iwe sio, kwa sababu yazidio yanatoka kwa nani? Kwa yule mwovu. Sasa Madam Martha anachokiimba kwenye ule wimbo malengo yake ni kwamba Mungu amfundishe anyamaze.
Kwa wanaoweza fanya, nipambane, nipambane. Yapo yanayoweza fanya, nishindane, nishindane. Bila neema ya kunyamaza, naweza jikuta ninajibu vibaya. Bila neema ya kunyamaza, naweza jikuta ninasema vibaya.
Juzi nilimsikia Mwakipesile akiwa anamjibu nani? Rose Muhando. Rose Muhando ni dada mmoja ambaye mimi nampenda sana, hajui kujibu. Aliwahi kemewa siku moja na Kakoba, alikaa kimya. Paka saizi hata wewe mwenyewe Mwakipesile amemkemea kwa habari ya wimbo wa nibebe nibebe, lakini bado alikaa kimya. Sasa katika kitu kigumu ambacho watu hawajui na kitu ambacho ni kigumu ni kunyamaza. TB Joshua aliwahi sema maneno haya, akasema most of our trouble is a tongue trouble. Na Biblia nasema hivi, mtu yoyote asiyejikwaa katika ulimi ni mkamilifu, ambaye anaweza akauzuia mwili wake kama kwa lijamu. Maana yake Biblia inawataka watu wanyamaze, lakini hata Yesu mwenyewe alipokuwa anaulizwa maswali na Herode, Biblia inasema Yesu alikaa kimya, hakujibu neno. Kuna mahali Yesu mwenyewe alikaa kimya. Matha Mwaipaja anajaribu kusema hivi, Mungu amfundishe kunyamaza, kwa sababu hata wakati mwingine akitaka kujibu anaweza akajikuta anakosea zaidi. Sasa ukisema huu wimbo ni wa mashetani, lakini jambo lingine, kuna wimbo wa mwenzenu sipiganagi mwenyewe, ukasema akisema hivyo kwa nini aliachwa na mume wake? Nimekukoti, kuna wimbo wako fulani Mwakipesile umeimba hivi, mimi ninakupenda, ni mtumishi wa Mungu. Umeimba wimbo huu, gumbi mbili kyombo, gumbi mbili kyombo kwenye
Kumbimbiri kyombo baba, kumbimbiri kyombo ne baba, kumbimbiri kyombo Ngwigegena. Gumbimbiri kyombo, gumbimbiri kyombo baba, gumbimbiri kyombo tata, gwenda kwigegena. Gumbimbiri kyombo, gumbimbiri kyombo tata, gumbimbiri kyombo baba, gumbimbiri kyombo, gumbimbiri kyombo, gumbimbiri kyombo, gumbimbiri kyombo baba, gumbimbiri kyombo, ikyo.
Ule wimbo unajaribu kumwambia Mungu amekubebea mzigo. Swali langu, kwa nini huo mzigo usibebe mwenyewe? Huyu hajasema umenibebea mzigo, huyu anasema mimi sipiganagi. Wewe ungeimba ungesema mimi sibebagi mizigo, mizigo yangu ananibebea Yesu. Huyu anasema mimi sipiganagi mwenyewe, anayenipigania ni nani? Ni Yesu. Wewe unasema gumbi mbili kyombo, maana yake umenibebea mzigo. Unaposema umenibebea mzigo, maana yake wewe hujabeba. Martha Mwaipaja anasema mimi sipiganagi mwenyewe, yupo anayenipigania. Unasema ni wa kishetani, wakati semantiki maana yenu inaendana kwamba mmoja anasema umenibebea mzigo, mwingine anasema mimi sipiganagi mwenyewe. Wote hawa wanampointi mtu anayefanya nini, anayewasaidia. Huyu anayesema mimi sipiganagi mwenyewe, maana yake kuna anayempigania. Wewe unayesema umenibebea mzigo, maana yake unamaanisha kuna mtu ambaye amebeba mzigo behalf of you. Kwamba ulitakiwa ubebe wewe, lakini kuna mtu mwingine amekuja kubeba badala yako. Naye Martha Mwaipaja anasema mimi sipiganiwagi mwenyewe, ananipigania Yesu. Maana yenu ni moja. Kama tungeanza kuimba sasa, tugeuze gumbi mbili kyombo, tuseme hivi, mwenzenu sibebagi mizigo, ninabebewa na Yesu. Ni maana hiyo kwamba mimi sibebagi mizigo, anayenibebea ni nani? Yesu. Haya, huyu anasema mimi sipiganagi mwenyewe, anayenipigania ni nani? Ni Yesu. Maana ni moja. Wewe wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wote ukifitinika hauwezi ukasimama. Kama hiyo Mwakipesile unayoifanya tunaita ni kukosoana au ni kukemeana, huko sio kukemeana, ni kudhalilishana. Gesi au washirika wanavyoshangilia. Unatengeneza kitu gani kwa Martha Mwaipaja? Martha Mwaipaja ni mtu ambaye hata kama angekuwa amekosea, yule ni mwimbaji, ungemuita ukae naye umwelekeze huu wimbo. Ukisema wimbo ni wa kishetani, kwa hiyo unataka hizi nyimbo tusikilize. Alafu pia ukosoa wimbo wa Boni Mwaitege, maisha ni foleni, kila siku inasogea.
Na kilimo kinasema maisha ni foleni, kila siku inasogea. Kilimo cha kipepo. Sikia.
Kwa sababu upo Jehova Rafa, naamini ipo siku nitafanikiwa. Kwa sababu upo, naamini Mungu, ipo siku nitafanikiwa. Hey.
Maisha ni foleni, sisi sote tumejipanga mbele zake Mungu. Mwamini Mungu, ipo siku utafanikiwa.
Alisema wa kwanza atakuwa wa mwisho. Yesu mwenyewe anasema wa kwanza. Hata wakati amewaajiri wale kufanya kazi, alianza kumpa wa kwanza, akafata paka wa mwisho, wote akawalipa dinari moja. Mwaitege anasema maisha ni foreni, kila siku inasogea, kila siku inasogea. Na ndivyo tulivyo, kwamba kama leo hujafanikiwa, anatutia moyo tulioko huku nje, tusiye tukakata tamaa. What's wrong with you? What's wrong with you? Na anashangaa kuna anayesema sasa wapagani wanachanganikiwa, wanaanza kumuona Martha Mwaipaja na mashetani. Kwa nini tusiwasapoti watu wanaofanya kazi ya Mungu? Kunyamaza ndicho kitu ambacho Biblia inataka. Kuna kipindi Yehoshafat akaomba aingie vitani, Mungu akasema usiingie wewe.
Weka waimbaji waendelee kuimba. Na anaposema ni nyamaza, ni kwamba mimi nafanya sehemu yangu, acha Mungu afanye sehemu yake. Wakina Petro pia Mungu aliwahi waambia akasema, msijiulize mtajibu nini, Roho Mtakatifu atawapa cha kujibu. Kunyamaza ndiyo kazi ngumu kuliko kusema. Hakuna shetani anayejua kunyamaza. Na ndio maana si kila mahali unatakiwa uongee, kuna mahali unatakiwa unyamaze, Mungu akupiganie. Wakina Danieli walinyamaza, waliendelea kuomba, Mungu akawatetea. Wakina Shadraka walinyamaza, wakaendelea kuomba, Mungu akawatetea. Unaposema wimbo wa Martha Mwaipaja ni wa kishetani, you are wrong brother, you are wrong. Na kama ni namna ya kukosoana hiyo, tutajikuta tunafanya kazi ya shetani bila kujijua. Tutajikuta tunamtumikia shetani tukizani tunamtumikia Mungu, na tutajikuta tunafanya kazi ya shetani kwa asilimia kubwa. Haya, wimbo wa Rose Muhando, ni bebe, ni bebe, ni wimbo huo ulioimba wewe, umenibebea mzigo, mwenzako anataka abebwe na yeye. Kuna kosa gani? Wewe umeona akubebee mzigo, Rose Muhando anataka ye mwenyewe abebwe. Sasa kuna shida gani? Kwa nini wewe usikatae kwamba sitaki unibebe mzigo, sitaki unibebe mimi mwenyewe? Sasa Rose Muhando anasema hivi, what's wrong with you? Mungu wa mbinguni atusaidia hata pale tunapotaka kumuonya mtu, this is not a good way. Hii sio njia nzuri, na zaidi ni njia ya kumpa shetani kuwashambulia. Hatukatai watumishi wa Mungu anakosea, anaweza akafanya kitu akakosea, lakini unapotaka kumuonya, Biblia anasema mwite, kaa naye, umuonye kama ndugu. Na akikataa waite wengine tena, akikataa mpeleke kwa mabaraza. Lakini kuonyana hivyo tunashangilia, tunadhalilishana, tunatukanana. Wapo watu ambao wameokoka kwa sababu ya Mwaipaja.
Fanya hima unisaidie, nibebe,